Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezitaka taasisi za umma na binafsi zinazoandaa chakula kwa zaidi ya watu 100 kuacha matumizi ya kuni na mkaa, badala yake kuanza kutumia teknolojia ya nishati safi ya kupikia, huku akitoa ukomo wa mwezi wa 12 kuwa ndio mwisho wa matumizi ya kuni pamoja na mkaa kwa taasisi hizo. Waziri Mkuu Majaliwa amesisitiza kuwa serikali itafanya ukaguzi wa kila taasisi kuona utekelezaji wa agizo hilo. Waziri Mkuu ametoa maagizo hayo Novemba 7, 2024 alipotembelea na kukagua hatua za maandalizi ya utekelezaji wa mkakati wa kitaifa wa matumizi ya nishati safi za kupikia katika gereza la Isanga ndani ya jiji la Dodoma, na kusisitiza kuwa mkakati huo unalenga magereza yote na vyuo vyote vya mafunzo ya kijeshi nchini na taasisi zote za elimu za bweni nchi nzima. Sambamba na hilo, Waziri Mkuu amebainisha manufaa ya kutumia nishati safi ikiwemo kutokuwepo kwa moshi wakati wa utumiaji, hivyo kupunguza madhara ya kiafya kwa mtumiaji tofauti na matumizi ya kuni pamoja na mkaa. Pia teknolojia hiyo ina uwezo wa kupika chakula kingi kwa muda mfupi na kwa gharama nafuu. Kwa upande wake, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mhandisi Hamadi Masauni, ameshukuru serikali kwa kazi inayofanya katika kuleta mabadiliko makubwa kwa wizara na vyombo vyake vya usalama ikiwemo Jeshi la Magereza. Mhandisi Masauni amesema gereza hilo la Isanga limechangamkia fursa ya utekelezaji wa azma ya serikali kwa vitendo ya matumizi ya nishati safi ya kupikia. Na hizo ndo taarifa ambazo zimepata kutufikia hivi punde, na nikusomea taarifa hizi kutoka jijini Dar es Salaam. Mimi ni Sanka D Promoter.